Naam, na ni baada ya mapumziko mafupi na tulikuwa na awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya kikaango kwa ajili ya nafasi ya urais, lakini pia nafasi ya makamu wa rais Beti.
Ndiyo, na kama ambavyo tumeweza kuona wagombea wote wameweza kuzungumzia vipaumbele vyao, lakini pia makamu wa rais katika klabu hizi, wagombea hao nao pia wameweza kuzungumzia namna ambavyo wataweza kusupport au kumsupport rais wa klabu hiyo ya Yanga, na pia namna ambavyo wao wamejipanga wenyewe kuweza kuitumikia klabu yao Yanga, maana sio wageni, wamekuwepo katika klabu kwa muda mrefu sana na mpaka kuja kuamua kutaka kugombea nafasi hizi kubwa za juu katika klabu hiyo.
Kabisa kabisa. Yeah.
Hivi sasa Goda, tunajiunga na baada ya sasa wagombea wa juu kabisa, tunahamia katika wale wanaogombea nafasi tano pekee za ujumbe katika klabu ya Young Africans Tanzania, ambapo hebu watambulishe rasmi walioko hapa.
Ndio. Za ujumbe. Yep. Niwaambie sasa ambao tunao kwenye hii panel ya kwanza. Hii ni panel ya kwanza. Usije kusema kwamba sasa mbona nafasi zinawaniwa tano alafu mwisho wa siku watu walikuwa hapa ni watatu peke yake.
Mbona watatu?
Watatu ambao tunaanza nao kwa sasa ni Wilbard Rutaremwa Kilenzi. Yuko hapa na Wilbard, wapungie kidogo waone kwamba ni wewe, ni wewe. Lakini pia kwa upekee kabisa tunaye Livan CPA. Ngoja nianze kwa sababu unajua kuna watu bwana, usipoanza na title zao inakuwa ni mtihani kidogo. CPA Livan Spanish Maro. Yes, karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia kwa upekee kabisa tunaye mgombea mwingine wa nafasi ya ujumbe, huyu ni Seif Khamis Gulamali. Huyu ni mheshimiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Manonga mkoani Tabora.
Na mimi nipunge mkono.
Yes, huyu pia ni mgombea.
Karibuni sana.
Karibuni sana jamani.
Nashukuru sana. Asante sana.
Karibuni sana. Beti, sasa wakaribishe mmoja mmoja. Mimi kuwatambulisha nimeanza na Kilenzi. Wewe utaamua ni nani aanze kutiririsha madini.
Mimi nitatoa swali la jumla alafu
Tuwape kwanza ule muda wao ambao wa kujidai wa dakika zao 4 4 za kuimwaya mwaya.
okay, sawa. Basi tuanze na Mr. Wilbard. Karibu sana.
Asante mtangazaji au tangazaji, labda nianze kwa kujitambulisha. Mimi kwa majina naitwa Wilbard Kilenzi. Kazi yangu mimi ni wakili wa siku nyingi, lakini katika kampuni ya sheria ya KZR Chambers ambayo iko based Mwanza na matawi Dodoma na Dar es Salaam hapa. Lakini vile vile ni mwanachama wa Yanga tangu 1991 na ni mgombea katika nafasi ya kamati ya utendaji. Kama walivyosema watangulizi, rais na makamu wa rais wanaogombea, ajenda yetu ni moja wote, ni kuipeleka Yanga mbele. Kinachokuja ni vipi hao. Niseme mimi ni mara yangu ya kwanza kugombea nafasi hii, lakini nimekuwa nikifanya mambo mengi kuhusiana na Yanga hii. Sasa kwa sababu nimeambiwa ni dakika 4, pengine niende direct.
Yeah.
Kwenye vipaumbele vilivyozungumzwa, uende wapi uende wapi, kwa sababu ajenda ni moja, ni hivyo. Lakini mimi hao, kwa mfano nikiwa katika kamati ya utendaji, unavyochaguliwa ni kwamba mnaenda kutengeneza governance team, timu ya uongozi wa Yanga ambao mnatakiwa mbebe vision na mission za club. Klabu yetu imefanikiwa sana mwaka huu katika mambo ya mipango ya mpira wetu wa ndani, tumechukua makombe matatu, lakini sio kwamba challenges zimeisha, changamoto bado ziko nyingi. Tunahitaji kuboresha, ikianzia ngazi ya matawi. Tunayo matawi nchi nzima, lakini hayajafanya vizuri kiuchumi, na wajumbe sasa wanakuja katika kuchagua viongozi huku, lakini njia yao ya kuja huku ndo hivyo ya hawana uhakika wa nakuja, na baadhi ya wajumbe wanaweza wakashindwa kuja. Kwa hiyo ninachohitaji kufanya, kitu cha kwanza ni kuboresha matawi. Kwa nini? Kuyajengea uwezo kiuchumi. Tunawajengea vipi? Maana ni rahisi kusema, lakini hao. Kitu cha kwanza, mwaka huu ada za wanachama zilizotolewa kwa kulipa, Yanga imekusanya zaidi ya 1.7 bilioni.
Hii sio siri, is a public information. Lakini zimetoka wapi? Matawi ndio ya wenyewe wanachama. Wanachama ndio wametoa hizo nani. Kwa hiyo hivyo ni vyanzo muhimu nje ya habari ya wafadhili ambavyo vikiendelezwa vikaboreshwa vitakusanya hela nyingi zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni muhimu percentage ya hicho kinachokusanywa ikarudi ikaimarisha yale matawi, ili inapotokea kwamba wanatakiwa kuja katika mikutano hii isiwe ni habari ya mtu kuhangaika, matawi yawe na uwezo wa kusafisha wanachama kuwaleta hapa. Kitu cha pili, katiba ya Yanga inazungumzia habari ya mashabiki, mashabiki ambao hawajaratibiwa. Sasa mimi nimekuwa baada ya katiba hii kupita, nimekuwa nikizungumza na viongozi. Hata juzi kwenye usaini niwaambia tunahitaji kuwa na mkakati wa kuratibu mashabiki. Unawaratibu vipi? Lazima uwarejiste. Na nani mwenye kufanya hiyo? Ni matawi. Na unapofanya hivyo, hao ukisha waratibu wana nafasi kubwa ya kuchangia matawi kuimarika, vile vile na klabu. Hiyo modality pengine muda utatosha nikaisema. Huo ni kitu cha kwanza kwamba tuimarishe matawi. Na ninapoimarisha na mwisho wa siku yatabeba timu. Nina mfano halisi. Kipindi cha nyuma Yanga wakati tunajiandaa kwenda kucheza na Zesco ilikuja kuweka kambi Mwanza. Wana matawi tulijikusanya kusanya tukaiendesha ile timu ikaweka kambi pale zaidi ya milioni 58 ikaja ikarudi kuja kucheza huko. Kama tumewezesha matawi, Yanga itakapoenda mkoa wote hakutakuwa na habari ya kuhangaika itaishije, itapokelewa wapi, kambi itawekwa wapi. Matawi yataibeba. Kitu cha pili ambacho tunahitaji kufanya ni habari ya miundombinu ambayo kila mtu amezungumzwa. Lakini watu wanazungumzia habari ya miundombinu ya uwanja. Kuna mambo mengi, hata ofisi yenyewe pale haijakaa vizuri. Miundombinu ya viwanja. Lakini vile vile kuna miundombinu mingine, ukiacha habari ya viwanja na ofisi, kuna maeneo ya kuweka kambi za timu zetu kuanzia under 17, under 20 ya wanawake na ya wakubwa. Na wanahitaji kuboreshwa. Lakini kuna kitu kingine ambacho mimi miaka ya nyuma huko ilikuwa ni 2013 nilipata nafasi ya kusafiri kwenda Ujerumani.
Kinaweza kuisha kwa dakika moja hicho kitu.
Sasa dakika moja hiyo nilichokuja kuona katika klabu zile kubwa, kila klabu ina archives yake, makumbusho yake. Klabu kama Yanga ambayo ni tangu 1935, huwezi ukaenda ukapata historia yake ghafla hivi. Lakini ingelikuwepo hiyo archive ya historia ya Yanga, ingelikuwa ni chanzo vile vile cha mapato kwa watafiti na watu ambao wanajifunza kufunza mambo ya mpira hapa. Juzi kulikuwa na ubishi, Profesa Kitila Mkumbo anasema Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania, Simba waliondoka baada ya kuasi, watu wakawa wanamzomea. Lakini hizo information zinatakiwa kuwe kwenye archive zionekane, ubishi usingelikuwepo. Lakini tunaenda sasa kwenye mabadiliko baada ya kupitisha katiba. Kuna kazi katiba inazungumza habari ya kuanzisha nini? Kampuni. Tunapoenda kuanzisha kampuni, ukisoma ile katiba inacho contemplate ni kwenda katika private limited company. Hapo kuna mambo yanahitaji watu kama sisi ambao mimi na taaluma ya sheria na taaluma ya business administration kama na masters.
Mr. Wilbard, muda wako.
Kwa hiyo tunahitaji kuchangia kujua kama unaenda katika nani classes za shares kabla hujaenda kuna nini, ni lini timing za kufanya evaluation.
Sawa. Ndio. Kitu ambacho sina wasiwasi nacho ni kwamba taaluma yako na swala la muda ni vitu ambavyo vinaishi na vinaogelea katika bahari moja.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sina wasiwasi na hilo katika swala la muda na taaluma yako ya wanasheria.
Ehe.
Na tuhame Beti.
Yeah, sasa hivi tunahama tunakwenda kwa tuhamie kwa Mr. Livan Spanish Maro.
Naam, asante sana.
Karibu sana, umwage sera zako.
Dakika zako 4.
4.
Safi kabisa
Hata CPA pia najua ina swala la muda ndani yake.
kabisa, na uongozi.
Ndio kabisa.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha, naitwa Livan Spanish Maro. Mimi kwa taaluma ni mhasibu, ni mwanasheria, ni mgavi na ni administrator, ukimaanisha kama ni mtawala kama uongozi. Nimehudumu na nahudumu mpaka sasa kwenye taasisi kubwa ya kifedha kwa takriban miaka 16 nikiwa nahudumia katika level mbalimbali za uongozi. Na sambamba na hilo, mimi Yanga sijaiona leo. Yanga toka nikiwa kijana, sababu nimezaliwa Jangwani kabisa. Nyumba kama nne kutokea kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga nimeanza toka kipindi hicho, Yanga Kids, mpaka leo tunavyoona tuko katika utu uzima. Yanga nimehudumia katika minajili ya upenzi kwa mdogo, lakini mwaka 2019 nilipata bahati ya kuingia kwenye uongozi wa timu ya Yanga Katika nafasi ya kuteuliwa ya kamati ya fedha na mipango. Na hii ilitokana na nini? Hii ilitokana na kutokana na uwezo ambao nimeweza kuonyesha katika kusimamia mambo mengine ya kifedha, basi ikaonekana kwamba naweza nikakaa nikasimamia eneo hilo. Na baada ya kufanya hiyo kazi kubwa ambayo tulikuja na kubwa kuliko na tukapambana, kwa sababu kipindi hicho Yanga ilikuwa inakwenda kudidimia, ilikuwa ishafika stage ya kuitwa kama Ombaomba FC, lakini kutokana na jitihada ambazo tulizozifanya ndio tukaja na hii leo unaiona Yanga ya leo ambayo imepata mafanikio makubwa. Na sambamba na hilo ikaonekana kwamba ninafaa kuongezewa tena majukumu, nikapelekwa na kamati ya hamasa kwa ajili ya kuweza kuhamasisha wanachama na wapenzi na washabiki wa Yanga kuweza kuwa active na kuweza kuisupport Yanga yao. Kama unajua msingi wa Yanga katika, kama anavyosema mwanasheria Kilenzi hapa, Yanga inaendeshwa na katiba, na katiba inasema kuna asilimia 51 na kuna asilimia 49. 51 ni za wanachama, 49 ni za wawekezaji. Sasa kwa upande unaongelea upande wa wanachama ambao na asilimia 51, bila kuweza kuweka hamasa ya kutosha ili kwamba Yanga iweze kuwa bora, inaweze kufanikiwa kupata database na fan base kubwa, tunaweza kuweza hiyo asilimia 51 kutoka kusimama vizuri. Lakini kwa tactics na strategy ambazo niko nazo na possibility ya kuwa na wanachama wengi ni kubwa sana. Ukiangalia sasa fan base ya Yanga ina around kama 1.9 million. Lakini population ya Tanzania iko almost 60 million. Sasa Yanga natumaini tunakwenda kwenye almost mpaka to 20 to 20 fans. Sasa tunaenda kuweka mikakati ambayo tunaenda kupata fan base at least hata kupata milioni 5 mpaka 10, ambapo ukiweza kupata fan base ya milioni 5 mpaka 10, hawa wanatosha kabisa kuendesha Yanga yao na ikawa bora zaidi kuliko inavyotegemewa. Mimi ninakwenda pamoja na Mheshimiwa Rais, na napenda kusema kwamba Mheshimiwa maono alikuwa nayo yeye yale matano na mimi nilikuwa nayo hayo hayo matano. Tumekuja kutofautiana kidogo ni katika minaji ya kusema yeye anatamka katika lugha nyingine na mimi natamka katika lugha nyingine, lakini tunakwenda kwenye same pace, na hii ni pamoja na kuendesha Yanga ya kisasa, Yanga kuwa bora, kuweza kushindana katika mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Vile vile katika issue ya hamasa kuweza kuongeza database kubwa ya fan base. Lakini sambamba na hilo ni swala zima la kuonyesha ubora wa wachezaji, kwenda na mfumo wa kisasa, kuwa na academy ambapo kuanzia under 20, under 17. Na mimi ni muumini wa eneo hilo kwa sababu mimi mwenyewe
Dakika moja. Dakika moja.
Mimi mwenyewe namiliki academy mbili sasa hivi. Kuna Mwenge Sports Academy na Rospa Sports Academy. Hiyo maana yake katika swala zima la academy kwanza kukuza vipaji, hilo mimi ni eneo langu, na nina baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ndani ya ligi ambao nimeweza kuwatoa kwenye academy yangu. Kwa hiyo na imani ya kabisa tukiweka hiyo mipango mikakati tunaenda pamoja na rais mtarajiwa.
Asante sana CPA kwa maelezo hayo na kuchunga muda pia. Sasa twende kwa Mheshimiwa Gulamali. Eti wewe pia una watoto mtaani wanasema una mind usipoitwa mheshimiwa hivi. Kwa sababu CPA hapa usipomuita CPA anaweza akatoka nje akajenga hoja kidogo. Usipoitwa mheshimiwa una mind? Hapana. Basi sawa. Tuje kwako kwa kuchunga muda, dakika zako 4 safi kabisa kwa ajili ya kuambia wanayanga nini ambacho unawaomba kupitia hicho ridhaa ya kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Seif Hamisi Saidi Gulamali. Ni mbunge wa jimbo la Manonga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora toka 2015. Ni awamu yangu ya pili ya ubunge na nimezaliwa Mwanza, nimesoma Karumwa, iko Geita Nyang'hwale. Nimesoma Tabora, Chemchem pale. Nimesoma tena St Mary's, shule ya Katoliki, jimbo kuu la Tabora pale Katoliki. Nimesoma Dodoma Jamhuri High School, form 5 form 6. Nimesoma Dar es Salaam NIT. Nimekuwa rais wa chuo, nimekuwa kiongozi, nimekuwa tena mwenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa wa Tabora 2012, 2015 mpaka 2015 nikachaguliwa kuwa mbunge. Ushabiki wangu kwenye Yanga, sasa hivi ni mwenyekiti wa Yanga tawi la Bungeni. Tumekuwa mhasibu, lakini pia nimeshiriki kuisaidia. Unajua Yanga wakati ikiwa na chini ya Manji kulikuwa hakuna shida shida kidogo. Baada ya Manji kupata misukosuko na kuondoka, klabu iliumba na Ikatupelekea sisi ambao tuna mahaba na hii timu. Unajua Yanga ni dubwasha moja kubwa sana na lina watu wengi sana ambalo nchi nzima wanalitazama mpaka kijijini kabisa kule wanaliangalia ili dubwasha. Linapopata misukosuko huzuni inashuka mpaka kwa wale watu wa chini, na sisi tunaguswa na hayo, na tulipitia kipindi kigumu cha michango ya hapa na pale tunasaidia, lakini pia tukashiriki tukafanya involvement yetu moja kwa moja direct bila kushinikizwa na mtu yoyote kusaidia katika kile kipindi cha mpito. Lakini pia hata zilipokuja zile kubwa kuliko na nini, tumeplay part kuhakikisha kwamba zinafanikiwa. Lakini pia hata ilipokuja swala zima la uchaguzi, ilibidi tuanze tukafanya uchaguzi. Kabla ya uchaguzi tukawa kunapigishwa kalenda na baadaye ikaonekana kama tunafeli vile kwenye uchaguzi, ndipo ambako likatumika sasa sisi tuingie front, tukaingia wabunge wawili kwenye ile wajumbe wa ile kamati ya uchaguzi ambayo ilikuwa 2019. Kwa mimi nilikuwa miongoni mwa wale wajumbe wasimamizi wa uchaguzi ulioweka madarakani mwenyekiti anayemaliza muda wake kesho, Mheshimiwa Mshindo Msolla pamoja na kina Arafat ambao walikuwa wajumbe wa kamati tendaji. Sisi tumesimamia uchaguzi wao mwanzo mpaka mwisho pale Police Mess na tukamaliza vizuri. Na baada ya leo sasa unaweza kuona baada ya uongozi kupatikana uongozi ukakaa vizuri, ukatengeneza utaratibu, na mpaka sasa hivi tuko kwenye transformation ya mfumo wa mabadiliko wa kuendesha klabu yetu, hasa baada ya kujifunza kutokana na kile tulichokiona, tulichoki experience kwenye baada ya Manji kuondoka. Kwa hiyo tuko kwenye hatua nzuri sana, na baada ya uchaguzi huu ndio tunakwenda kwenye implementation ya mabadiliko yenyewe. Kwa hiyo na mimi ni miongoni mwa wagombea wa wajumbe wa nafasi tano. Tupo wengi na wote ni wazuri, sio kwamba hakuna mtu ambaye ni mbovu, na wote tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasaidia hii timu kusonga mbele. Lakini tunaangalia sasa focus ya rais wa timu ambaye amegombea, kwa sababu hakuna wagombea wengi kwenye timu yetu, na bahati nzuri imekuwa ni heshima kubwa sana, amepita bila kupingwa au tunampigia kumhalalisha kesho Engineer Hersi, lakini lazima awe na timu ya kumsaidia yale ambayo makubwa alionayo ambayo tunataka kuyafanya, apate watu wakitoka sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba tuna implement hichi kitu, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na Yanga si ya kushinda tu makombe ya ndani.
Sawa. Umeeleweka.
Ndio.
Wameeleweka. Beti, mimi leo nimekupa nafasi ya upendeleo. Wanasema ladies first. Kwa hiyo wewe utaamua tuanze na nani katika eneo la maswali. Tulianza na Kilenzi kwenye kutumia dakika zake 4 kujinadi.
Ndio.
Nani tuanze naye kwenye upande wa maswali?
Tutaanza na Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali. Nitarudi kwa pale ambapo ulisema kwamba hakuna mbovu kati ya wagombea wote wa ujumbe. Sasa labda ni lazima wapatikane watano.
Yes.
Kitu gani cha ziada ambacho wewe unacho ili wewe uwe miongoni mwa wale watano ambao watapata nafasi ya kuwa wajumbe?
Nashukuru sana. Kwanza kama nilivyosema wote ni wazuri.
Kuna furaha ama kuna faida ya kukimbia ukiwa unajua unatakiwa kukimbia kilomita ngapi. Wakati unajibu hilo swali unajua kabisa una dakika moja ya kujibu hilo swali.
Sawa.
Nashukuru sana. Kwanza ukitambua mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga bungeni na natokea bungeni, na tuko wabunge wengi sana ambao ni washabiki na wapenzi wa Yanga, zaidi ya wabunge 130 mpaka na 50 ambao wako registered. Na ukiangalia kati ya wote hao hamna hata mmoja aliyevuta fomu ya kugombea. Na hata mimi kipindi fulani nitaka nisivute fomu, lakini wakasema ukitokea shida huwa wanakimbilia kwetu, na tuna namna ya kusimamia inakuwa wakati mwingine inakuwa vigumu. Nenda, tunakuagiza na tunakupa baraka, yaani nenda katuwakilishe katika upande wa tuwe na mtu wetu katika usimamizi. Na unavyojua hii ni nafasi zile 51% ambazo katika hii katiba yetu ni ya wanachama ambao ni wanachama hao wakiwemo na wabunge katika zile 51%. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba na sisi tunakwenda hapo kuhakikisha tunasimamia zile 51%, lakini pia kuhakikisha kwamba na 49% za wadau wengine, kwa sababu mpaka sasa hivi katika zile 49% hakuna mtu yeyote aliyechukua hata mmoja.
Kwa hiyo katika zile asilimia 49 tunatakiwa tuende kusimamia ili waweze kupatikana watu watakaoweza kupata zile hisa kwa maana ya mgawanyo kwa kila mmoja kuweza. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho.
Sawa. Wanayanga wamekusikia na wamekuelewa. Nije kwa CPA Maro. Umezungumza kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na jinsi ambavyo ungependa kwenda kuifanya kazi yako kama mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans kuipeleka Yanga mbele. Unaamini kwa kile ambacho Mheshimiwa mgombea wa urais alichokuja nacho, kuna nafasi ya kumshauri kipi katika vile vipaumbele vyake ili mwisho wa siku wewe kama mjumbe utakayepata nafasi hiyo, kama wananchi watakupa ridhaa hiyo, na yeye mpate kupita njia moja?
Yes, mimi nakwenda na ono lake la kwanza. Ono lake la kwanza ambalo ameliweka mbele Mheshimiwa Rais mtarajiwa ni kuweka miundombinu. Na hamna klabu kubwa duniani ambayo haina miundombinu. Unaosema hii ni klabu kubwa, lazima iwe katika parameters zote. Na katika parameter ambayo yeye amenifurahisha sana ni ya ujenzi wa uwanja wa kufanya mazoezi wa klabu yetu. Na hilo ndo key ambayo sasa hivi Yanga tunasumbuka nalo. Na ukiangalia Yanga tulikuwa tuna uwanja mzuri sana wa Kaunda by that time, wakati sisi tulikuwa tuko vijana tumecheza sana pale Kaunda. Sasa alivyosema kwamba anatamani kuiona Yanga ikiwa na miliki uwanja wake na majengo yake. Sasa pale mimi amenigusa, na mimi nikiwa kama mbobezi katika masuala ya uchumi na fedha, na natokea katika taasisi za kibenki, tunajua how to source na kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuweza kuimplement hilo wazo alilokuwa nalo na kuweza kuweka computation na calculation vizuri kwa ajili ya kuensure kwamba kila anachokifikiria kinaenda kutokea. Kwa hiyo mimi ninamuunga mkono 100% kwamba hawa wachezaji ambao tunaenda kuwazalisha kama academy na kila kitu, timu ya wanawake na kila kitu, lazima tuwe na sehemu ya kuchezea ya kwetu, kwa sababu tunaona tunakuwa tunadharaulika na majirani wanavyotutania kwa sababu hatuna mali yetu. Sasa kwa kitendo cha kuweka ile kama ni first priority katika maono yake, mimi niko kumsupport kwa ajili ya hilo.
Sawa, asante CPA Maro. Katika eneo hili la maswali tunamaliza na Mr. Kilenzi. Unamjibu nini mtu ambaye atakuuliza kwamba wanasema siku zote ukizoea kupita njia fulani hata usiku unapita bila tochi. Mara ya kwanza unagombea katika klabu ya Yanga, kugombea kwako kwa mara ya kwanza unaamini kuna kwenda kuwa na faida gani katika kinyang'anyiro hiki cha kutafuta wajumbe watano wa kamati ya utendaji ndani ya wajumbe 20 ambao wamejitokeza kuwania nafasi hiyo?
Asante sana mtangazaji kwa swali lako zuri. Kugombea kwangu kwa mara ya kwanza, faida ya kwanza naenda kuleta a very new flavor. Naenda kuleta flavor mpya. Kama umezoea kula kachumbari, sasa leo unakuja kupata flavor ya mboga mpya kabisa. Hiyo ni ya kwanza. Kwa maana gani namaanisha hivyo? Huu mchakato wa mabadiliko umeanza. Na wataalamu wa mabadiliko wanasemaje? Ukianzisha mabadiliko, ukisha set in place, kaa pembeni ili watu wengine wafanye. Kwa sababu gani? Kuepuka swala la mindset, mazoea.
Ndio.
Kwa sababu mimi nakuja na a new mindset. Na katika hili baada ya uchaguzi hapo umejengwa msingi sasa kwamba mabadiliko yanakuja kufanyika. Sasa baada ya uchaguzi ndo tunaanza kuinua kuta, kujenga nguzo, na hapo ndo umuhimu wangu utakavyoonekana. Kwa sababu katiba inapozungumza habari ya uundaji wa kampuni, hapo tunahitaji kuhakikisha kwamba kampuni inajibu yale maono ya wanayanga wote. Tunapokuja tunazungumza zile asilimia 51, 49, kimsingi hizo hazipo kwa sababu kampuni haijakuwepo. Kwa hiyo tunahitaji kuanza kujenga kampuni ya kujaje, unapokuja hizo 50, hizo classes za shares zinakuwaje? Kuna classes za shares za aina gani katika nani?
Ndio.
Hayo unayoweka sasa, hapo ndo tunapohitaji timing ya kufanya evaluation ya club ifanyike wakati gani? Ni mambo ya kiufundi.
Sawa, wananchi.
Value ya share unaileta vipi? Ni kipindi cha nani kwenda public kama stock market. Sasa hapo ndo maeneo yangu ambayo nafikiri sasa na nafasi ya kusaidia klabu yangu. Hii mchakato tunaenda kuanza huu ukawe na tija baadaye ya kuja.
Kuna kazi kubwa sana ya kumsimamisha lawyer aache kuzungumza. Yaani ni vigumu sana, lakini nitajitahidi hiyo kazi niweze kwa sababu nimepewa hapa na ni jukumu langu.
Nilikuwa naona kuna sekunde moja imebaki.
Sawa. Hii ni Kikaangoni ambapo tunawaleta kwako wagombea katika nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu wa Young Africans wa mwaka huu ambao unakwenda kufanyika kesho, kwa maana ya Siku ya Jumamosi, na umepata nafasi ya kusikiliza sera za kuanzia mgombea urais, lakini pia wagombea katika nafasi ya makamu wa rais. Umepata kumsikia Arafat, lakini pia umemsikia Suma Mwaitenda akinadi sera zake, wote kwa pamoja wakieleza kile ambacho wanaamini wanayanga watawachagua kupitia hicho. Hapa tuko katika nafasi ya kuwasikiliza wagombea nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji, na kwa kwanza tumeanza na watu watatu, na sasa kijiti nakirudisha tena kwako, dakika 1.5 kwa kila mtu, kwa maana sekunde 90 kwa kila mtu kuwaomba kura wananchi ili waweze kuwachagua siku ya kesho katika nafasi hiyo ya ujumbe wa kamati tendaji.
Sawa, tutaanza na Mr. Livan.
Yes.
Sasa hivi ataanza yeye kwa sababu wote tumeshaanza nao. Sasa hivi utakuwa wewe unaanza sasa, waombe
Baraka hizi.
Hongera bwana.
wananchi kuomba kura zako.
Yeah. Mimi nishukuru sana. Niwaombe wananchi na washabiki na wapenzi na wanachama wa Yanga watie imani kwangu. Mimi sina maneno mengi. Mimi nataka nikamshauri rais mtarajiwa nini nataka kifanyike kwa ajili ya kuweza kufanya transformation. Nimeshajaribu mara ya kwanza, tumetransform Yanga mpaka hapa ipofikia. Kuna tumaini ya kwamba nikienda mara ya pili basi mambo yatakaa vizuri kabisa. Mimi niwaombe, nina nguvu na nina tija kufanya hii kazi kwa pamoja na rais mtarajiwa. Naombeni wana Yanga wanikubali, naombeni wana Yanga wanipe kura niweze kupambana siku ya kesho tarehe 9 mwezi wa
Haya. Sawa, Seif, sema na wananchi.
Sawa kabisa.
Mimi nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza binafsi nitumie nafasi hii kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu wapiga kura wetu ambao wanatoka mikoani kuja kupiga kura, wafike salama, lakini pia warudi salama.
Ndio.
Natambua kuna wapiga kura wajumbe, na wajumbe kama wajumbe wanatoka Lindi, Mtwara, Songea kule, Mbeya, Iringa, wanatoka Katavi, Tabora, Kigoma, Mwanza, Mara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Zanzibar, pamoja na Morogoro, Dodoma, kanda ya kati, lakini pia hata wajumbe walioko ndani ya mkoa wa jiji la Dar es Salaam.
Wajumbe sio watu wazuri.
Tunapenda kutumia fursa hii kuwatakia Mwenyezi Mungu awafanikishe waweze kuwepo kesho wakiwa salama na afya njema. Waje watupe kura, kuanzia kumpa kura rais, wamhalalishe Hersi na wajumbe wa kamati tendaji nikiwemo na mimi katika zile nafasi zao tano, basi wasisahau kumweka pale Seif Gulamali kama unavyojua rais katika ule mwimbo wa Pepe Kalle, basi Gulamali.
Okay, sawa.
Sawa, tumalize na Mr. Kilenzi, waombe kura wananchi.
Asante sana, na mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba wajumbe wote ambao wana sifa ya kupiga kura kesho. Nafasi zilizopo ni 5. Wahakikishe katika hizo nafasi 5, moja iwe ya Bwana Wakili Msomi Kilenzi, na ili tuweze kuchangia kuinua Yanga yetu tukishirikiana mimi na rais ajaye pamoja na timu nzima itakayokuwa imeingia management. Niombe wajumbe wote, Mungu awaongoze, tufanikishe zoezi letu kwa usalama na amani, lakini wasisahau katika watu wanaofikiria niwe mmoja wao kati ya wale watano.
Asante sana. Shukrani na nafurahi kwamba safari hii sijalazimika kukuambia muda umekwisha.
Amejua mwenyewe.
Jamani, mimi binafsi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa muda wenu, lakini bila shaka wananchi wamewasikia na tuachie wajumbe waende wakaamue ni nani katika nyinyi, ni nani katika wale ambao wanawania wa kuwapa ridhaa ya kwenda kuwa wajumbe katika kamati ya utendaji.
Asante sana.
Shukrani sana na karibuni kwa wakati mwingine. Kama nilivyokuambia, hiki ni kikaango na tumemaliza na swala la paneli ya kwanza hii ya watu watatu katika wagombea nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji, na tunakwenda mapumziko. Tukirudi tunakuja na sehemu ya pili ya wale ambao wanawania nafasi ya ujumbe katika kamati ya utendaji. Mimi ni Al Watan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Betty Omara. Ninachokusihi ni kwamba usiondoke, kikaango bado kipo kikaangoni.
Hii ni Kikaangoni ambapo tunaendelea hivi sasa kuwahoji ama kuwapa nafasi wagombea wa nafasi za ujumbe katika klabu ya Young Africans Tanzania kuweza kumwaga sera zao kwa wananchi na kwa fans wa klabu hii ya Yanga ili waweze kupata nafasi ambazo nafasi zenyewe ziko 5 tu pekee na wagombea wenyewe wako wengi sana. Hivi sasa tuna wagombea wawili wa nafasi za ujumbe. Ngoda, vipi?
Hakika na
Kuna joto joto kidogo naona eh?
kidogo naona sasa hivi kabisa.
Mambo ni mengi. Yeah.
Kikaango si mchezo, kikaango si mchezo kabisa kabisa kabisa.
Cha moto. Ndio.
Kwa upekee kabisa nitumie nafasi hii kuwakaribisha ndugu wagombea katika nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji, na kwa faida ya mtazamaji, katika nafasi ya ugombea wa ujumbe tunaye Bwana Saad Kimji. Yeye ni mmoja kati ya wagombea katika nafasi hiyo. Bwana waoneshe bwana kwamba ni wewe na hauna baridi. Huyo ndo lakini pia atakuja kuambia kwamba yeye ni nani, amefanya nini, nafasi hiyo atakuja kuwa nayo baadaye. Lakini pia Rogers Gumbo, karibu sana. Karibu sana na tutakuwa na dakika 5 5 kwa kila
Asante sana.
Na mgombea.
mgombea katika nafasi ya kujinadi na kueleza wananchi nini ambacho mtakwenda kuwafanyia endapo mtapata ridhaa hiyo. Nafasi ya kuwashawishi wananchi lazima, unajua wananchi sio watu wepesi wepesi, kwa hiyo nafasi ya kuwashawishi lazima nayo pia iwe nzito. Beti, tunaanzia wapi kumpa mtu nafasi ya kujimwaga kwa dakika 5?
Mimi tu tuanze random sasa hivi.
Tuanze random eh?
Tumpe tu mmoja wale yuko tayari. Maana
Aya. Bwana.
Yuko tayari.
Sawa, Bwana Gumbo, tuanze kwako.
Bwana Gumbo yuko tayari kabisa.
Kwa nini wananchi wakuchague kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji na si mwingine yoyote katika wagombea wengine 19 waliosalia?
Sawa. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza naomba nijitambulishe. Kwa jina mimi naitwa Rogers Gumbo, ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga. Ina maana mimi bado ni kiongozi wa Yanga mpaka sasa hivi. Uchaguzi ambao utakwenda kufanyika kesho ndo sisi utatuondoa madarakani. Vile vile mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya timu ya Yanga. Unajua kamati ya mashindano ya klabu ya Yanga kazi yake kubwa, ina kazi nyingi, lakini kazi yake kubwa ni ushindi, kuhakikisha timu inafanya vizuri ndani ya uwanja. Sasa mimi ndo mwenyekiti wake. Vile vile kwa nini naomba ridhaa ya wanachama wanichague tena kuweza kuhudumu katika nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji. Mtakumbuka wakati kipindi sisi tunachaguliwa 2019 timu tuliipokea kupitia kamati, kwa sababu viongozi wote waliochaguliwa kipindi cha nyuma wote walikuwa wameshajiuzulu. Kwa hiyo sisi tuliipokea timu katika mazingira magumu mno kupita maelezo. Lakini uzuri kipindi ambacho tunaipokea timu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mavunde, aliandaa tamasha moja kubwa pale Diamond Jubilee la kubwa kuliko lile, ndo lilituwezesha sisi kupata pesa kidogo za kuweza kufanya running cost za timu za siku kwa siku. Kwa hiyo zile pesa zilitusaidia sana kufanya running cost za timu. Chengine ambacho kilitusaidia kipindi kile wakati tunaingia timu, tunaingia kwenye klabu hii ya Yanga, ni kwamba bahati nzuri kuna timu ilifika bei, tukamuuza mchezaji wetu Makambo katika timu moja hapo nchini Angola. Kwa hiyo zile pesa nazo zilitusaidia kuweza kuanzisha running cost za timu hizi, kuweza kusajili baadhi ya wachezaji ili kuendesha klabu yetu. Sasa tukasema hapana, sisi ni viongozi ambao tumechaguliwa na wanachama wa klabu yetu ya Yanga. Kwa nini tusitafute wadhamini, tusitafute wafadhili ambao wanaweza wakaendesha shughuli za Yanga katika klabu hii, kwa sababu nembo ya Yanga ni kubwa na klabu ya Yanga ni kubwa na mtaji wa klabu ya Yanga ni wanachama. Lakini sasa katika uongozi wetu tulipozunguka, ikaonekana kwamba tuna tatizo moja la kutokuwa wamoja wana Yanga. Kipindi kile wana Yanga walikuwa wamesambaratika, huyu anasema hili, huyu anasema lile. Tukasema hapana, kwa sababu sisi ni viongozi ambao tumechaguliwa na nyinyi, lazima tuifanye Yanga iwe kitu kimoja. Kwa hiyo tukafanya kazi ya kuwaweka wana Yanga kuwa kitu kimoja, na hiyo kazi tuliifanya na tulifanikiwa. Baada ya kuifanya kazi hiyo, tukasema kwamba wakati tunaingia madarakani, ilani yetu kubwa Sisi viongozi ilikuwa ni mabadiliko ndani ya uongozi wetu. Kwa hiyo ndio haya mabadiliko ambayo tumeyafanya ndani ya uongozi wetu ndio yanatupelekea sisi kwenda kufanya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 7. Kwa hiyo hilo tumelitekeleza. Chengine ni kwamba baada ya kupata utulivu ndani ya klabu yetu ya Yanga, wafadhili wakaanza kujitokeza ili kuweza kuwasaidia. Ndio kina GSM wakaja ndani ya uongozi wetu, SportPesa wakaja ndani ya uongozi wetu, Maji ya Afya wakaja ndani ya uongozi wetu, Taifa Gesi wakaja ndani ya uongozi wetu, na Azam walikuwa tuko nao kwenye TV rights. Lakini sasa Azam nao wamekuja kivingine. Tuna mkataba na Azam sasa hivi wa miaka 9 ndani ya klabu yetu, na wamekuja chini ya uongozi wetu. Ina maana kwamba wameuthamini uongozi wetu na wameukubali uongozi wetu.
Dakika moja. Dakika moja.
Kama nilivyosema, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kuhakikisha timu inafanya vizuri. Chini ya uwenyekiti wangu wa hii kamati nimewezesha kupata kombe la Hisani, nimewezesha kupata kombe la ubingwa, nimewezesha kupata kombe la FA. Sasa najua kiu ya wanayanga nini wanataka sasa hivi. Sasa hivi tunaenda kimataifa. Kazi ya ndani ya nchi nimekwisha kumaliza. Sasa naomba wanayanga mnitume nikamalizie kazi ya kimataifa.
Asante, asante. Na bila shaka uko kwenye wakati mzuri kwa sababu timu inakwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao baada ya kuzoa mataji yote ndani. Na kabla ya kuja kwenye kipengele cha maswali ni kukaribishe Saad Mohamed Kimji kwa kujielezea, kujitambulisha kwa wananchi, lakini pia kwa nini wakuchague wewe Kimji na si mwingine yeyote.
Asante sana mtangazaji Alwatan Goda, lakini pia na dadangu Beti kwa namna ambavyo mmeweza kutukaribisha. Bila kuchelewesha muda, kwa majina naitwa Saadi Mohamed Kimji, ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga ambayo kwa siku ya kesho tunaenda kuhitimisha muda wetu wa uongozi. Lakini pamoja na nafasi hiyo, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya matawi, wanachama, habari na hamasa Yanga African makao makuu. Kabla ya nafasi hiyo, mwaka mmoja wa kwanza, miaka miwili ya kwanza nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya matawi na wanachama, lakini baadaye ikaja ikatanuliwa wigo, vikaongezwa tena na vitu vingine viwili, kwa maana mwenyekiti sasa wanachama, habari, hamasa na matawi kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia nafasi hiyo yapo mengi sana ambayo tuliyofanya na nitakuja kuyaelezea. Lakini pamoja na hayo, mimi ni mwanasiasa, na kama mwanasiasa mwingine ambaye ni binadamu tu wa kawaida, mpenda michezo, nimeweza kushiriki masuala mbalimbali. Lakini kwa nafasi zangu za kisiasa mimi ni diwani wa kata Ilala tangu 2015 mpaka sasa. Lakini pia na nafasi nyingine ambayo nimepewa na madiwani wenzangu. Mimi ni naibu meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, nafasi ambayo mpaka sasa naendelea nayo. Katika masuala ya michezo na historia yangu kwa ujumla, mimi ni mzaliwa hapa Dar es Salaam. Nimesoma na kukulia hapa Dar es Salaam, lakini nimecheza chandimu na kuongoza mpira katika maeneo mbalimbali. Nimeongoza mpira kama mweka hazina wa chama cha mpira cha wilaya ya Ilala kwa maana ya IDFA, lakini nimeongoza mpira katika chama cha mkoa wa Dar es Salaam kama mjumbe wa kamati utendaji na mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Alikadhalika mimi mwana michezo, na michezo si lazima tuwe mpira na michezo mingineyo. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa chama cha michezo ya jadi Tanzania. Nimepata uzoefu wa kutosha kupitia nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Yanga, lakini nje ya Yanga. Kwa uzoefu huo niliokuwa nao, nimeweza kuutumia vyema katika klabu yetu ya Yanga. Kama wenzangu walivyoelezea hapo awali, wakati tunaingia katika madaraka yetu, kwa maana tarehe 5 mwezi wa 5 2019, tulikuta Yanga katika mazingira magumu sana, na hasa baada ya kuondoka Manji. Yanga ilikuwa haina uongozi wa uhakika. Viongozi wake baada ya kuondoka Manji walikuwa wanajiuzulu mmoja baada ya mwingine. Lakini Yanga ilikuwa inashindwa kushindana hata na vilabu vidogo kwa kushindania baadhi ya mambo. Kwa mfano tu, kipindi fulani Yanga ilikuwa inashindana na KMC kumpata Ilanfya awe mchezaji aidha wa Yanga au KMC. Lakini cha kushangaza sana, Ilanfya pamoja na mapenzi kuwa na Yanga, lakini ilitokea tu kwa sababu ya kutokuwa na uongozi imara, mwisho wa siku Ilanfya akapotea. Lakini pamoja na hayo kulikuwa na migogoro, kwenye matawi, Kulikuwa na migogoro ya wanachama kwa wanachama wenyewe elewani. Kwa kweli, kwa ujumla Yanga ilikuwa haimpendezi mwekezaji wa aina yoyote kuja kuwekeza katika Yanga. Kwa hiyo mara tulipochaguliwa kuwa viongozi, kwa maana ya wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga, kupitia manifesto zile za mwenyekiti ambazo walituwasilishia katika kikao, na sisi tukapitia moja baada ya nyingine, kwa maana yale mambo matano ama ile ilani yenye mambo matano ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, tukajaribu kuchambua moja baada ya nyingine, lakini pamoja na kuyachambua yote tukaona kwamba kuna gap kubwa baina ya mahusiano viongozi na wanachama, lakini wanachama wenyewe kwa wenyewe, lakini pia matawi yetu yalikuwa yapo katika mfumo ambao hauwezi kumridhisha mtu yote kuamini kwamba hii ni klabu kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nilipewa jukumu kama mjumbe wa kamati ya utendaji kuongoza kamati ya matawi na wanachama kuenda kuweka sawa huko, kwa sababu hakutofanyika chochote au kisingefanyika chochote katika klabu yetu kama wanachama wangeendelea kuwa wana tofauti, kama matawi yangekuwa hayako imara.
Dakika moja.
Kwa hiyo jukumu hilo na kamati yangu tulifanya kazi vizuri. Leo hii matunda yake yanaonekana, wawekezaji wamekuja, makombe yanakuja, lakini sosi ni wanachama kutulia, matawi kujengeka, na mimi kama mwenyekiti wa hayo matawi kuyasimamia vyema. Kwa hiyo naamini mchango wangu na kazi yangu imeonekana katika eneo hilo.
Asante Kimji, na sasa nakirudisha kijiti kwa Beti Omara. Beti, haya muhukumu hapa yote unamtaka nani? Tuanze, lakini Kimji kama vile anahitaji kupumua hivi.
Okay.
Tuanze na Gumbo kwa swali.
Mi nadhani swali langu litakuwa tu ni la kwenu nyote.
Yes.
Labda nitaanza tu na Mr. Rogers Gumbo ili Mr. Kimji aweze kupumzika kidogo, lakini ningependa kujua kwamba moja kati ya vipaumbele vya mgombea pekee wa urais katika klabu hii ya Young Africans, Engineer Hersi, ni kuhusiana na ujenzi wa uwanja ambao utachukua takriban mashabiki 20,000 pekee.
Yeah.
Nyinyi ndio mtakuwa wajumbe ambao mtasimama kuweza kusapoti serikali, lakini pia kuweza kuishauri pia wakati huo huo. Kwa mashabiki 20,000 katika uwanja, nyinyi mna nafasi gani? Ni sawa kwa kuwa na uwanja wa mashabiki 20,000 pekee?
Unajua, kwanza napenda kusema kitu kimoja. Unajua, rais mtarajiwa ambaye anatakiwa kupigiwa kura siku ya Jumamosi ni mtu ambaye tulikuwa naye katika shughuli za Yanga, daily activity za Yanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana naye sana. Mimi kwenye kamati yangu ya mashindano, mimi nikiwa kama mwenyekiti, yeye alikuwa makamu mwenyekiti. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimefanya naye kazi katika kipindi cha miaka 3. Swala la uwanja wa Kaunda kuwa na watazamaji 20,000, hilo ni sawa, kwa sababu Kaunda pale eneo lake si kubwa kihivyo. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba tunaenda kujenga uwanja katika eneo la Kaunda la watu 60,000 kutokana na mazingira yenyewe ya eneo ambapo lipo pale. Napenda kusema kwamba sisi ndani ya uongozi wetu, yani mipango miji yote ya eneo la Kaunda imeshafanyika, kama survey, michoro, kutafuta mkandarasi. Kwa hiyo katika 100% ni kwamba 60% imeshafanyika ndani ya uwanja wetu, ndani ya uongozi wetu. Kwa hiyo kilichobakia ni 40% tu kumalizia. Kwa hiyo aliposema kwamba anataka kujenga uwanja wa watu 20,000 ni kwamba ile ameshatizama kwenye michoro ambayo iko tayari kwamba uwezo capacity ya pale inaweza ikahudumia watu wangapi.
Okay.
Sawa, shukran. Unahitaji na Kimji alijibu hilo
Labda kwa ufupi tu, labda naye atakuwa na yes, kwa upande wako.
kwa upande wako Kimji? Kuna namna yote ambayo unahisi utatofautiana na Gumbo alichokizungumza katika maoni hayo ya kuhusu uwanja na idadi ya watu 20,000?
Kwa mazingira ya eneo lenyewe na mahitaji ambayo tumekusudia yawepo katika lile eneo, kwangu mimi naona ni sahihi kabisa, ijapokuwa wakati tunatoa matangazo yale kwa ajili ya watu kuja kuangalia namna gani tunaweza tukajenga ule uwanja. Wapo watu ambao wametuletea idadi ya watu eneo lile kuingia watu 35,000, watu 20,000, lakini watu 15,000.
Na kila aliyetuletea alikuwa anaonyesha kutakaa kitu gani na kitu gani na kitu gani. Kwa hiyo sisi wengi tulijiridhisha na watu wa idadi ya watu 20,000. Na kwa mazingira tu ya kawaida, kwa mechi hizi za kawaida idadi ya watu 20,000 ni wengi sana. Kwa mfano ule uwanja wa Uhuru wanaingia watu takriban labda 25,000 mpaka 20,000. Lakini Yanga ikicheza na timu nyingine yoyote unaona kabisa idadi ya watu wanaokuja. Tena hapo ndio inavunja rekodi hata kwa hizi timu zingine KMC labda ikicheza labda na Prison. Lakini ikicheza Yanga bado watu wamezidi labda 10,000, 12,000, 13,000. Kwa hiyo kwa 20,000 kwa uwanja wa
Inatosha. Ni sawa.
Kaunda ni sawa, tunaamini kabisa ni reasonable katika eneo hilo.
Ni sawa sawa.
Okay.
Sawa. Mimi na kwa sababu Beti tayari alishaanza kuuliza swali ambalo mnalijibu nyote, na mimi naomba niulize swali ambalo wote mtalishambulia kwa wakati tofauti tofauti.
Sawa.
Kuna namna ambayo wakati unakwenda kujinadi kwa wanachama kwamba nataka kufanya 1 2 3, ikiwa kwenye kipindi kilichopita mafanikio yalikuwa chini, inakuwa ina ushawishi fulani hivi kwamba kweli tunatamani kufika pale. Lakini kwa kipindi hiki ambacho Young Africans imefika kwenye kilele cha mafanikio, hasa katika eneo la mafanikio kwenye ushindani, kwa maana ya kwenye mataji, kuchukua mataji yote, mnaamini mna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu sehemu kubwa ya mafanikio ambayo wameyapata Yanga kwa sasa, mna lazima kwenda extra miles kuambia watu kwamba mnafanya zaidi ya kile.
Ndio. Mi kwanza nishukuru kwa maana kilichofanyika mpaka sasa hivi watu wamekiona. Nimesema hapo awali kwamba Yanga ya miaka minne mitatu iliyopita ilikuwa ni Yanga ambayo kwa mtu wa kawaida tu kuja kuwekeza ilikuwa ngumu, kabla sisi hatuja viongozi, kwa maana Manja tu mara alivyoondoka. Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanyika, na kazi hiyo kubwa iliyofanyika sisi ndo tulikuwa viongozi kwa maana ya miaka hiyo mitatu. Kwa hiyo tunaamini kwa ile mipango tulioiweka na mikakati tulioiweka, kwa sababu tulikuwa na mipango ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Mpango wa muda mfupi ilikuwa ni ile kwanza kuhakikisha kwamba utulivu unapatikana, wawekezaji wanaanza kuja, lakini pia wadhamini wanaongezeka. Haya mambo yameshafanyika, lakini tuna mipango ya muda mrefu ikiwepo ni hiyo mipango ya kuhakikisha sasa tunachukua makombe ya kimataifa, lakini halikadhalika tunatengeneza miundombinu. Na tunapozungumzia miundombinu tunazungumzia sio miundombinu tu ya viwanja. Sisi Yanga tuna nyumba pale Mtamafia, na ile nyumba ni kuukuu, ile nyumba inatakiwa iwe kitega uchumi kikubwa cha Yanga. Halikadhalika je, jengo letu linahitaji ukarabati mkubwa, ukarabati ambao utaweza kusaidia timu za vijana, timu ya wakina mama kuweza kuweka kempu katika eneo lile.
Asante Kimji. Asante Kimji. Gumbo, kwa uchache, kwa dakika moja, unadhani una deni kwa sababu tayari ulikuwa ni mjumbe katika kamati ya utendaji na Yanga kwa kipindi hiki imeshafanikiwa pakubwa. Una deni bado ambalo unatumia deni hilo kuomba ridhaa wananchi kwa ajili ya kupa tena nafasi ya kuwa mjumbe?
Deni kwa wanayanga bado ninalo. Deni kwa wanayanga bado ninalo. Na wao wanatakiwa wanikopeshe mimi kura zao ili kwamba niwafanyie wanayanga vizuri zaidi ya hivi ambavyo nimewafanyia. Kama nilivyosema mwanzoni, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga. Na kamati ya mashindano ya Yanga, kazi yangu kubwa kama nilivyosema huko nyuma ni kwamba ni kuhakikisha timu inafanya vizuri. Wachezaji tunakuwa na wachezaji wazuri. Wachezaji wanapata mahitaji yao. Kamati ya ufundi inakuwa vizuri. Kwa hiyo hili lote tumeshalifanya. Kwa hiyo wanachama wa Yanga kwa sasa hivi kwangu mimi wanachotakiwa kwangu ni kuniazima tu kura zao siku ya tarehe 9 mwezi wa 7 ili niwafanyie vizuri zaidi. Najua kiu ya wanayanga sasa hivi ni nini.
Sawa, sawa.
Kiu ya wanayanga sasa hivi ni kufanya vizuri kimataifa. Na wameshaona sasa hivi tunawaletea wachezaji.
Sawa, sawa.
Tunawaletea wachezaji wa kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo waniazime kura zao ili tufanye vizuri zaidi.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ni kimataifa mataifa zaidi. Nikushukuru Gumbo na nikushukuru pia Mheshimiwa Kimji kwa muda wako, na bila shaka wananchi wamewasikia na wamesikia sera.
Sasa hivi ndo tunaenda huko.
Tuwaachie wao na kalamu zao kwenda kuhukumu siku ya kesho ni nani wampe ridhaa ya kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans.
Bado hatujaomba kura sasa.
Shukrani sana.
Labda kumalizia, labda nichukue fursa.
Mheshimiwa naona anataka kuomba kura.
Kama mheshimiwa anataka kuna nini? Unaweza ukafanya hilo kwa sekunde 30?
Naweza.
Unaweza?
Sawa, haya.
Tuombe kura.
Mimi naweka countdown hapa.
Nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa kutoka katika mikoa mbalimbali ambao wengine wameshaanza kuingia Na wengine wanatarajia kuingia kwa usiku huu wa leo. Mimi kama mwenyekiti wao wa matawi, wanachama, habari na hamasa, wameona kazi kubwa iliyofanyika katika matawi kwa maana ya kufanikisha chaguzi. Halikadhalika wameona hamasa kubwa iliyofanyika katika wiki za mwananchi na mapokezi makubwa yaliyofanyika. Kazi ile mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nimesimamia kama mwenyekiti na naamini kabisa wataniunga mkono. Kesho kura nyingi kwa Saadi Kimji, niwe tena mjumbe wa kamati ya utendaji.
Sawa Kimji. Sawa, nisije Beti nikafufuka siku ya mwisho ubavu mmoja umelala namna hii. Nimpe nafasi naye Gumbo kwa ajili ya kuzungumza kwa sekunde 30.
Mimi naitwa Rogers Gumbo, mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga na pia ni mwenyekiti wa mashindano ya Yanga. Nawaomba wana Yanga kwanza mjitokeze kwa wingi kesho, mje mtumie demokrasia yenu ya kuwachagua viongozi wenu na msifanye makosa. Sisi tumeshaanza, tunatakiwa tuiendeleze. Na slogan ya kwetu wana Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.
Sawa, wamekusikia. Shukrani sana. Hao ni wagombea wawili wa nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji ndani ya Young Africans. Uchaguzi ni kesho na wananchi wataamua ni nani wampe ridhaa hiyo. Kwa upande wake Saad Kimji amesikika na amezungumza nini ambacho atafanya, lakini pia kwa upande wa Rogers Gumbo naye pia amezungumza nini atafanya kwa wananchi endapo watampa ridhaa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Beto Mara. Tunakwenda mapumziko mafupi, tarejea tena kwa ajili ya kumaliza sasa katika eneo hili la wagombea katika nafasi ya ujumbe ndani ya uchaguzi wa Young Africans. Karibu tena, hiki ni Kikaango na tupo Kikaangoni kwa wakati mwingine tena tukiwa tunaendelea kukutanisha wewe na wagombea wa nafasi mbalimbali ndani ya uchaguzi wa Young Africans, uchaguzi ambao utakwenda kufanyika hapo kesho kwa maana siku ya Jumamosi, na hii ni Jumamosi ya wananchi kwa mara nyingine tena, Jumamosi ya wananchi kwenda kuamua ni nani wampe ridhaa ya kuwa kiongozi katika nafasi gani. Tumesikia wajumbe wa wagombea katika nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji wakizungumza, lakini sasa tunaendelea tena na wajumbe ambao wanawania nafasi ya ujumbe katika kamati ya utendaji. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa na Beti Omara.
Ndio. Na Ngoda na pia mtazamaji, sasa hivi tunajiunga na wagombea ujumbe ambao wako wawili hivi sasa. Tunaye hapa Mr. Said Kambi, lakini pia Mr. Salim Saif Rupia. Karibuni sana katika kikaango, maana kikaango kishapata moto muda mrefu sana.
Nyinyi mmekuja kipindi ambacho kikaango ni cha moto kweli kweli.
Yani mkiwekwa tu basi
Wanasema yani chapati ya mwisho kupikwa huwa inaiva sana. Kwa sababu inakuta tayari chuma kikoli moto.
ndio.
Haina shida.
Tuanze kwa kuwapa muda wenu na haki yenu kabisa ya msingi ya dakika tano tano za kuweza kujielezea, kujitambulisha kwa wananchi, licha ya kwamba wengi wanawafahamu, lakini namna gani ambavyo mnawashawishi kuwachagua katika nafasi hii ya ujumbe wa kamati ya utendaji. Tukianza na Mzee Kambi.
Asante sana. Asante Azam, asante Alhaji Alwatan Ngoda and Omara. Mimi ni Saidi Baraka Kambi jina langu, mwana Yanga tangu kuzaliwa. Muda mrefu pia kiongozi wa Yanga aliyepita kwenye kamati ya utendaji, lakini pia kiongozi aliyepita katika tawi la elite, tunaita elite wale wanayanga ambao wanajitambua, lakini pia kiongozi wa kamati. Watu wengi wanaweza wasione kazi yako mara kwa mara, lakini jengo la Yanga linang'ara kwa zile rangi sasa hivi, kwa sababu kwanza ni hisani ya kamati ya branch ya tawi la elite, lakini pia ndani ya elite kulikuwa kuna kamati ambayo mimi nilikuwamo. Mara kwa mara nafanya kazi yangu ya kila siku kama mkurugenzi mtendaji, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya wakurugenzi Tanzania, Institute of Directors, taasisi ambayo imejikita katika kuendeleza viongozi wa taasisi, mashirika na vyombo vya namna hiyo. Mwalimu kwa kazi yangu, lakini pia ni mwanabenki mstaafu. Nimefika nafasi ya juu kabisa kwenye mabenki karibu matano ya Tanzania, lakini pia nimefanya kazi nje ya nchi. Sasa swali kubwa, na nimewasikia wenzangu mmesema chuma kimepata moto kwa sasa. Mimi napenda mara nyingi kutazama vitu kwa takwimu. Kwa hiyo nianze kusema tu takwimu moja ambayo watu wengi wataitambua. Zamalek ambayo inajulikana kote Afrika ni moja ya klabu angalau kubwa tatu za Afrika. Ina wanachama takriban 59,000. Sisi wanayanga tulifanya zoezi hapa, tumejitahidi, lakini sio tumekamua tukanyosha mguu mpaka mwisho.
Tuna wanachama takribani 49,000. Tuna tofauti na Zamalek wanachama 10,000 tu na bila kujitanua.
10,000.
Sasa kama Zamalek ni top 3 ya Afrika, Yanga iko wapi? Hilo ndio swala la kwanza la kujiuliza kabla ya yote. Yanga ni klabu kubwa sana. Tunazungumzia makombe ni sawa kabisa na kila kitu, lakini bado ukweli ni kwamba bila hata makombe Yanga ni klabu kubwa sana. Sasa hapo ndio ambako tunapotaka kuanzia. Yanga inaenda kesho kwenye uchaguzi wa kihistoria. Na uchaguzi huo ni wa kihistoria kwa sababu utaweka kwa mara ya kwanza uongozi ambao utaenda kufanya kazi na wawekezaji kwa asilimia 51 kwa 49. Kwa tunawachagua kesho kama viongozi wa Yanga ni viongozi wa Yanga klabu ama chama, lakini wataenda kufanya kazi baada ya Dr. Msolla kufanya kazi yake vizuri sana kutuleta mpaka hapa kwenye kizingiti cha mabadiliko. Wataenda kufanya kazi na kampuni.
Dakika moja.
Asante sana. Wataenda kufanya kazi na kampuni. Sasa mimi nasema hivi, tutazungumza mengi kuhusu mpira na matokeo, lakini wana Yanga kwa muda sahihi, kwa historia sahihi, na wapate watu sahihi wa kuweza kufanya kazi na wawekezaji ile asilimia 49, ili waendelee kuifanya hii Yanga ya wapenzi wanachama 49,000 wawe wengi na zaidi na zaidi, ili iwe kubwa. Kwa sababu msingi wa Yanga kwa mafanikio, kampuni utafuata tu msingi wa Yanga klabu na Yanga chama.
Asante, asante, asante sana.
Asante sana.
Haya, bila kupoteza wakati tuje kwa mzee Salim Rupia. Nawe ni kwa nini wanayanga wakupe ridhaa ya kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji?
Nashukuru sana, asante sana kwa nafasi hii. Labda kama nipate dakika moja kujitambulisha. Mimi naitwa Salim Rupia, ni mwana Yanga pia wa asili, kwamba tumerithishwa, tumezaliwa, tumekuta wazazi wetu wapo katika Yanga na wengine wakifadhili kabisa klabu wakati ule zamani. So tulikuwepo tukaona na sisi tukajisikia tupo ndani ya Yanga. Lakini pia ni mcheza mpira mstaafu wa zamani na nimegusa pale klabu pia katika timu ambazo nilizopitia miaka hiyo. Bahati nzuri masuala ya kielimu wakati ule ilikuwa kwamba michezo haitilii maanani sana, so tukasimama sana kwenye mambo ya elimu na tukaacha mpira tukiwa bado wadogo sana. Lakini baadaye nilipokuja kukaa vizuri katika mambo ya kazi, michezo ipo kwenye damu, Yanga ipo kwenye damu, kaanza kuifuatilia Yanga na kuisupport. Miaka mingi iliyopita nilikuwa naisupport Yanga toka nikiwa nafanya kazi, na ukaribu wangu na Yanga actually ndio ulinifanya mwaka 2010 baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao walikuwa wanaona na wasupport nikiwa nje walinichukulia fomu wenyewe, akina Mbuna nakumbuka wakati ule, kina Chuji walinichukulia fomu na kuniletea ofisini kuomba kwamba niingie ndani ya uongozi, wakiamini msaada ninaotoa nje nikiutoa kwa ndani naweza nikaisaidia club zaidi. So 2010 nikaingia katika uongozi wa Yanga kwenye nafasi hii ya mjumbe wa kamati ya utendaji. Mambo ya mipira, mambo ya michezo of course kwa sababu naifahamu nikawa nasaidia sana. Mimi napenda sana mpira, kwa hiyo nilikuwa kwenye sana sana kwenye masuala ya ufundi kiwanjani, na kamati ambayo nimehudumu mara nyingi kuliko wakati kamati zote ni kamati ya ufundi, nikisaidiana na walimu wote waliopita katika Yanga. Kiu ya Yanga, pamoja na kwamba mimi nimefanya kazi kwenye shirika kubwa, nilikuwa kwenye benki moja kubwa hapa nchini kwenye nafasi ya juu kabisa, nafahamu na tatizo lilikuwa linafanya tusifike pale tunapotakiwa kwenda, pia nilikuwa nafahamu, na ikapelekea pia tukaanzisha tawi ambalo mwenzangu analizungumza linaitwa Elite, kwa maana kwamba kukusanya watu wenye mawazo fulani ambayo yanaweza kufikisha Yanga tunapodhani kwamba inafaa kufika. Ilianza toka wakati wa zamani sana, kina Mpondela, kama mna history, watu walikuwa wanataka kufanya haya mambo, lakini kulikuwa na ugumu sana. Sasa wanachama wanabadilika, elimu inaingia na nini, ikafika wakati miaka hiyo tukaanzisha hilo tawi, na kusema kweli ni chachu kubwa sana, ingawaje hatujitangazi, lakini chachu kubwa sana mambo ambayo yanatokea Yanga hivi leo, hilo tawi ambalo linaitwa Elite. Kwa hiyo 2010 nikawa kwenye uongozi, tukafanya vizuri sana kwenye kiwanja cha mpira. Kila mtu anakumbuka enzi ya ile enzi ya kina Kamusoko, enzi ya kina Ngoma, kila mtu anakumbuka Yanga alikuwa anafanya kitu gani.
Dakika moja, Rupia.
Asante. Baada ya pale Yanga ikawa kidogo na mtetemeko mkubwa, uongozi ukawa na legalega na nini, muda wa uchaguzi ukafika, uchaguzi ukashindikana, ikabidi nguvu ziingilie kati ili uchaguzi mwingine ufanyike. Na hiyo ni mwaka 2019 tukafanikiwa kufanya uchaguzi mwingine, na Nikahisi kwamba nahitaji tena kuingia katika kinyang'anyiro kile. Kwa hiyo nikaingia, nikapita, tukaifikisha Yanga leo ilipo. Lakini tulivyoingia na Dr. Msola, kwa hiyo mawazo yalikuwa yamelingana sasa vizuri tu, kwa sababu naye pia vision yake ilikuwa inafanana na sisi ambao kio tulikuwa na siku nyingi kwamba kuifanya Yanga siku moja ijitegemee na kuwe na kampuni ambayo itafanya kazi na wawekezaji bila kuiathiri klabu.
Asante. Una nafasi pia ya kuja kueleza mengi katika kipindi ambacho tutakupa cha kujibu maswali.
Sawa.
Kwa kipindi hiki Beti, tuanze na Mzee Kambi kwa maswali. Mimi napenda kujua na nachopenda kujua bila shaka nitakuwa nawakilisha wengi sana ambao wapo nje. Unadhani ni kitu gani ambacho hasa utatumia kuwashawishi wananchi kati ya kile ambacho umekifanya ukiwa ndani ya Yanga au kile kitu ambacho unawaaminisha wananchi kwamba utakifanya na hakijafanyika katika kipindi kilichopita cha uongozi wa Young Africans?
Asante sana Ngoda. Kuna hadithi moja ambayo inasema
Unaweza kuifanya yote kwa dakika 1.5.
kada kama ya huwezi ni rahisi sana kumuonyesha mtu imani.
Au.
Mimi nasema kila ninaposimama, si ndio? Sema je, namuamini huyu mtu ama hapana? Ningependa aandikwe maandishi hapa chini. Hivi huyu mtu unaweza kumwamini ama hapana? Kwa sababu jambo kubwa ambalo linahitajika sasa hivi kwa Yanga kwenda mbele ni imani ya viongozi ambao wataweka maslahi ya Yanga Club ama Yanga chama mbele. Na mimi nazungumzia kwamba pamoja na uwezo wangu wa mpira na kila kitu, nyumba hujengwa kwa msingi. Mimi nasisitiza kwa sasa Yanga iweke viongozi ambao kwanza wanawaamini kuweza kuzungumza na kulinda maslahi ya klabu pale ambako maslahi ya klabu na ya wawekezaji yana sigana. Hilo tu kwangu ndio ujumbe mkubwa kuliko vyote.
Asante, asante sana. Beti, tumalize na swali kwa Mzee Rupia kabla ya kuja kuwapa dakika nusu dakika ya kuweza kuomba kura.
Mimi nadhani swali langu litakuwa la jumla tu, lakini ataanza labda Mzee Rupia. Wajumbe ndio wanaweza kujenga ama kubomoa klabu au taasisi yoyote ile. Mmekuwepo kwa muda mrefu kama ambavyo mnasema nyinyi mmekuwa mkiwa katika klabu ya Yanga. Klabu imekuwa na mgawanyiko baridi hasa linapokuja suala la usajili wa wachezaji. Kwa mfano hivi ambao mmemsajili hivi karibuni Morrison, kumekuwa na mengi ambayo yakizungumzwa. Nyinyi kama wadau, lipi ambalo mtakuja kufanya ili kuweza kuleta umoja hasa likifika swala hili la kusajili wachezaji?
Nashukuru. Mimi nadhani hilo swali lipo kwenye sehemu ndogo sana ya uchaguzi wa kesho. Ipo kwenye sehemu ya michezo, ipo sehemu kwenye uwanja wa mpira. Masuala ya uwanja wa mpira yanakwendana na muda. Huwa hayana mambo ambayo lazima yawe hivyo, yanabadilika kutokana na muda. Lakini kikubwa zaidi kwenye uchaguzi wa kesho au kwenye uongozi mpya unaokuja, masuala ya kiwanjani, Yanga imeshafanya makubwa sana zaidi hata sasa hivi mwaka huu msimu huu. Labda watu wafahamu tu, imeshafanya makubwa sana, ishachukua Eastern Central Africa, ishafanya vitu vikubwa mno katika uwanja wa mpira. Lakini kila siku tunaishia pale na klabu inabakia kama ilivyo, na inafika wakati tunakuwa omba omba. You see, so kesho uchaguzi wa kesho ni kwamba wanatakiwa wanayanga waelewe kwamba sisi tunaondoka kwanza, muda wetu ulikuwa hujaisha. Tulikuwa tunataka kuyafanya hatujakamilisha. Uchaguzi umekuja tu kwa sababu moja kwamba katika mlolongo mzima wa kufanya mabadiliko lazima kuwe na muundo wa uongozi, na muundo wa uongozi kwa kawaida hauwezi kuwepo bila kufanya uchaguzi. Kwa hiyo tunafanya uchaguzi kitu kidogo sana kuleta viongozi, lakini bado kazi kubwa sana inatakiwa iwepo. Kuna kazi kubwa sana inatakiwa kufanyika iwepo. Sasa mimi natoa rai kwa wanayanga waelewe uchaguzi huu ni tofauti sana na chaguzi zilizopita za Yanga zote, tofauti kabisa, kwa sababu ajenda tayari ipo. Ajenda ni transformation, ndio ajenda yetu. Hakuna ajenda nyingine tena. Hawezi mtu kuja kusema atazungumza vitu vyote anavyoweza na nini, lakini inakuwa kama ni sideways. Kitu kikubwa kabisa ni transformation. Tukiingia kwenye transformation, kiwanjani kutakaa vizuri, klabu itakaa vizuri, timu za kila kitu kitakaa vizuri. Sasa transformation watu wanajua.
Sawa.
Tupo katika hatua gani? Sisi tumetengeneza transformation.
Wakati unazungumza hicho, unganisha na dakika yako moja ya msingi ya kuwaomba kura wananchi kuelekea katika uchaguzi wa kesho.
Asante sana Sheikh Ngoda. Yaani bado nilikuwa nasisitiza kwamba Yanga sasa hivi kuna kazi ya kufanya. Wagombea wasije na vitu vyao, kuna kazi ya kufanya. Naomba sana wana Yanga waelewe kuna kazi ya kufanya. Tumeshaweka msingi, unatakiwa ule msingi ujengewe. Sasa swali ni rahisi tu kujaribu kuangalia, je, waliojenga msingi na watu wanaokuja kujifunza, nani anaweza kasimamia vizuri yale mambo? Hilo mimi ndo nataka niwajaribu kuambia wana. Ukiangalia hata safu ya uongozi, rais mtarajiwa au rais anayegombea urais ameshiriki sana katika transformation. Makamu wote wale wameshiriki sana katika transformation. Wagombea wengi ambao wanakuja hapo wameshiriki sana kwenye transformation. Kwa hiyo jaribu kuangalia kwamba ingekuwa amri yangu mimi tungeweza kuweka vigezo kwamba kazi ipo tayari, tunataka watu wakuja kufanya ile kazi. Sio uchaguzi wa kisiasa.
Ndio.
Sasa hivi tunatakiwa tukafanye kazi Yanga. Kwa hiyo naomba watu wa Yanga waelewe hiki kitu, uchaguzi ni tofauti. Mimi naamini kabisa kwa sababu nilishiriki katika kutengeneza hii plan na ilikuwa ni kiu ya wanayanga wengi kwamba tuonekane naombaomba, klabu ijitegemee lakini iwe salama. Ijitegemee lakini iwe salama. Kwa hiyo kampuni itakayotengenezwa hata ikipata matatizo huko mbele isiathiri klabu. Klabu inatakiwa iendelee kuwa salama, na naomba kura zao, mimi nina uwezo kwenda kusimamia hilo.
Sawa. Asante Mr. Rupia. Mr. Kambi, kwa dakika yako moja na nusu, neno kwa wananchi, kile ambacho unaamini kitawashawishi kwa kukupa ridhaa hiyo ya kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans.
Asante sana. Mimi Saidi Baraka Kambi, mwana Yanga mwenzenu, nazungumza na wana Yanga na pia wale ambao watapiga kura.
Mm.
Nimejiweka mbele yenu kwa ajili ya kusaidia uongozi kwa msingi mmoja tu, kama ambavyo Beti umesema, kila kitu huwa kinaanguka ama kinasimama kwenye uongozi.
Mm.
Uongozi imara ama uongozi usio imara. Nitachangia sana kuweka uongozi imara, na ninapenda watu wanikumbuke kwa jambo moja tu. Msingi mkubwa wa uongozi kuliko yote ni uwajibikaji na uwazi. Haya mambo ya Morrison na unaosema na wachezaji kuuzwa na wachezaji kupatikana yanaleta matatizo kwa sababu ya kukosa uwazi na pia uwajibikaji. Uwajibikaji ni kuweka maslahi mbele ya klabu na wanachama. Wanachama ndio mabosi wa viongozi tunaogombea. Kwa hiyo tuweze kuwa tunawaheshimu na kuwapa ya uwezo wao uwezo wa ukuu wao, lakini pia tuwaambie. Mimi ningependa na nitasema hivyo na nitajaribu kwa kila namna wanachama wapate taarifa za muhimu za klabu kila miezi mitatu, ikiwa ni pamoja na fedha na mambo mengine yote yanayotokea. Hayo peke yake, hamna mlinzi mkubwa duniani kama jua. Usiku yanafanyika mambo mengi sana, lakini mchana hayafanyiki. Kwa sababu hiyo hiyo nitaleta hiyo uwazi kama mchana ili Yanga iwe tofauti. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Said Kambi, asante sana Mzee Salim Rupia kwa muda wenu, na bila shaka kilichobaki sasa ni kwa wananchi, mmewaeleza vya kutosha, na bila shaka wanasema kalamu ya mjumbe ndio itakwenda kutoa hukumu ya nani awe.
Mm. Ndio. Mm. Kwa kweli.
Kwa hiyo wale ambao wana haki ya kupiga kura kwa sasa, kama nawaona, unajua kila mmoja ana nafasi ya, ana wakati wake wa kutuna.
Mm. Ndio. Eh, sasa huo ndio muda wao.
Sasa hivi mtu ambaye ni active member wa Yanga akitembea namna hii anavimba, akimuona Rupia yule pale anasema ah, upo sawa.
Aya.
Akimuona Kambi anakuja anakusalimia uitikii sawa.
Basi kama hutaki.
Kila laheri jamani katika uchaguzi wa hapo kesho.
Mm.
Na tungependa tufanye huu mjadala uwe mrefu zaidi, lakini kutokana na muda inatulazimu kuweza kukomea hapa.
Hakuna shida.
Mtazamaji wa Azam Sports, huu ulikuwa ni mjadala mzito kuelekea katika uchaguzi wa Young Africans wa hapo kesho, na bila wasiwasi na bila shaka utakuwa umepata faida kubwa sana ya kuwasikia wagombea wote, kile ambacho wanakinadi, kile ambacho wanakiuza kwa wanachama ama wananchi kwa timu ya Young Africans kuelekea uchaguzi wa hapo kesho. Kikaango kimekuwa cha moto kweli kweli, na kwa umoto wake imekuwa ni faida pia kwetu sisi, lakini pia kwako wewe ambao umefuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mhm.
Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandaa na kufanikisha kikaango cha siku hii ya leo kuelekea uchaguzi wa Yanga. Mwenzangu ni Betty Omara. Tuwatakie wananchi uchaguzi mwema hapo kesho, lakini pia tuwatakie wagombea wote uchaguzi mwema katika siku ya kesho. Wenyewe wanasema daima mbele, nyuma mwiko.
Mwiko.
Kesho ni Jumamosi ya wananchi, wataamua nani kuwa nani.
Bye bye.